Tumewapelekea.
Hawa KMC hawakuwa peke yao, ukae uelewe.
Walikuwa na nani?
Wanajijua wenyewe. Waliowaponza hawa wenyewe tungewapiga goli mbili basi. Hawa tumewapiga goli mbili, zingine mbili za hawa waliowatuma. Hawa amini kilichotokea, wanalia hiyo ndo Simba blaza. Pira sapeda. Tema mate kushoto fikia kulia, watu tunaondoka tuna enjoy. Sasa hivi Simba Sports. Kakaangu. Burudani, burudani, burudani. Wana Simba ukiangalia sasa hivi sidhani kama kuna mwana Simba usiku wa leo ataenda kukoga kwa flat tuliokuwa nayo. Hakuna kukoga wala hakuna kula usiku.
Mnaenda kulala wapi leo?
Mimi leo naenda kulala, huwezi kuamini. Kakaangu leo huwezi kuamini nitakapokwenda kulala, sio kama nitazuiwa. Leo nataka nikaenda kulala Ikulu.
Na joto hili.
Naenda kulala Ikulu, sio nitazuiwa kwa flat nilokuwa nayo leo.
Simba Ulaya, mlikuwa mnapiga pila Sepeda, pila Zuchu, mmepiga pila jingi jingi. Pila la sasa hivi Simba mnapiga pila gani nyinyi?
Inategemea, kuna mechi na mechi, kuna sehemu zingine tunapiga pira Zuku Mselebende, tunaweza tukapiga pira Zuchu, lakini leo tumepiga pira Sapeda. Safisha, pendezesha Dar es Salaam. Dar es Salaam imezidi kuwa tuli. Kuna dada kitume tulia, wametulia, hawaamini macho yao.
Na mmekaa kileleni.
Sisi target sio kukaa kileleni. Target kila anayekuja tumwadhibu. Na hata wale wachambuzi Kanyela Mumo, sidhani kesho wataongea kitu gani. Ndio walikuwa wanasema Simba hii tunajitafuta. Simba hii inajitafuta.
Mshajipata.
Timu hii ina uwezo ukiangalia, unajua vitu vingine unatakiwa hata kuumiza kichwa. Hivyo kwa mfano timu yangu nataka kuniambia inaweza ikashindwa kucheza tena Barcelona hii. Ukiangalia hivyo ule Mavambo Debora Fernandez alipaguti anashindwa kuzuiwa na nani katika dunia hii, katika ulimwengu huu?
Unataka Barcelona?
Timu ya aina yoyote ambaye inajua kucheza football. Yaani ukiwa na kichwa chako kwamba labda kama cha panzi au cha vitu vya ajabu ajabu, unaweza ukasema labda Simba hii haiwezi kucheza na hizo timu ambazo zina quality ya juu. Mimi bwana, kwanza nampongeza sana Mo wetu, nampongeza sana Mo. Na ndio maana nasema mpaka Krismasi mizambi ya Mo bado niibebe mimi. Mizambi ya Mo niibebe mimi. Huyu Mo hatari kakaangu. Yametimia. Mpaka ajengewe banda kakaangu.
Sema nao.
Au baya ubwela.
Naam, viwango vya baadhi ya wachezaji ambao wameanza hii leo ambao hawakupata nafasi kwenye kikosi cha Simba hii leo tumewaona. Pengine unawazungumzaje kwa namna ambavyo umewatazama?
Kwanza namshukuru Mungu, nashukuru sana wachezaji wangu, nashukuru sana technical bench, nashukuru sana viongozi wangu na mwekezaji wetu. Usajili aliofanya imeonyesha kwamba Simba Sports sio tena kankuvae, labda kwa mfano huyu asipokuwepo basi hamna timu. Hiyo hapana. Simba sasa hivi ukija kuangalia mwalimu tu anatumia kitu kidogo sana, anamwangalia Kamara, chukua jezi. Afu kwingine anafanya kufumba macho, yeye anarusha. Anayedaka ndio huyo. Wewe utacheza namba ngapi? Yani anafumba macho anarusha, maisha yanaendelea. Pila kama unavyoliona. Tuna enjoy wana Simba, tunafurahi kakaangu.
Narudi kileleni.
Ndio maana sio kurudi kileleni. Target yetu kila anayekuja sisi tumwadhibu. Kila anayekuja sisi tumpe kubwa. Hii ndio kinachotakiwa. Nachoambia wana Simba Sports, dua na sala ndio kila kitu, ndio vitakavyotufikisha mbali. Hivyo ndio vitu muhimu sana sana sana.